Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa al-mursalin ajmain. Tukaendelea na darasa anzisha jana kueleza umma muminina, wake za Mtume, na mke wa kwanza ambaye ni mke wa kwanza wa Mtume, naye si mwingine Sayyidatuna Khadija bin Khuwailid, ambaye huyu ni Mtume wa kwanza, na huyu amekuwa zingi kuwa ni wa kwanza, ni wa kwanza alomwamini wanawake, ni wa kwanza aloswali pamoja na Mtume, ni wa kwanza alopata watoto, ni wa kwanza alobashiriwa na Mtume, ni wa kwanza alopata salamu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ni wa kwanza wanawake wa kweli katika waumini, na ni wa kwanza katika wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo mtu wa kwanza Mtume kushuka katika kaburi lake, basi ambaye alimwamini Mtume wakati alipokanushwa na watu, kusadikisha Mtume wakati alipo watu ni mrongo, na alimwamini Mtume kwa mali yake wakati wa bakhili wa sallallahu alaihi wasallam na watoto. Khadija ni mwanamke ana kikubwa sana kwa wanawake sasa, wanawake wa ulimwengu, kwa sababu mwanamke kama huyu amekusanya matukufu yote, kila kitu saba tukufu: akili, wekevu, ukarimu, uzuri, bahati, pendekeza, bali ingine zaidi ilikuwa ni mwanamke mfanyaji biashara. Kwa hiyo mwanamke aka biashara ikiwa atafanya kistaha kidini, alikuwa akifanya biashara na wanaume kufanya biashara, watu wakienda wakipa mali, wakienda kiuza sehemu za Sham, sehemu za Yemen, wakifanya biashara, kisha wakirudi wakiganya, wakimpa faida. Yani mwanaume alikuwa ameajirisha na amekodisha wanaume kufanya biashara. Ni wanawake wanaweza kufanya biashara. Mwanamke anaweza kuwa meneja, mwanamke daktari, mwanamke akawa dereva, mwanamke akawa engineer, mwanamke akawa hivi, lakini afanye kike, ajue kwa kweli ni mwanamke, avae vazi la kike, ile kazi isimtoe katika ada yake. So umefanya kazi ndio sasa ifanye mwanamume sasa, la mwanamke, vazi lako yako ni ile ile. Mwanamke apeleka gari lakini apeleke kwa vazi lile lile. So apeleka gari ndio sasa kuvua au kuvua shuga gari ndio apige majinzi na masekretari hatima yake ni wewe. Gari hata ukivaa shuga ile gia pia huingia hivyo hivyo, skani pia ukona hivyo hivyo. Kwa Sayyidatuna Khadija dori kubwa na fikra kubwa wanawake wa siku hizi wanawake, lakini wajijue wanawake wake na wanaume ni wanaume, na wanaume ni bora kushinda wake. Sema Sayyidatuna Khadija alikuwa ni mkubwa wa Mtume kwa miaka 15, na ndio Mtume akamuoa akiwa na miaka 5 na Sayyidatuna Khadija akiwa na miaka 40. Babake Sayyidatuna Khadija akiitwa Khuwailid bin Asad, sana Kiquraish kwa kubwa, bali ambao kama wanaojulikana wenye bahati na watu walishuhudia wenye tarehe utukufu wake cheo chake. Yeye alikuwa ni mmoja jumbe alotumwa na kwenda Yemen kumpa hongera, congratulations, yule ambaye ni mfalme bin Dhiyazni. Wakati Yusufu alipokuwa ni wa Yemen, akafukuza wale ambao kwamba Maethiopia katika mji wake na Arabu katika Yemen, na akashinda. Na Kiswahili kilikuwa mwaka ndovu kwa miaka miwili. Na ujumbe hunu ulikuwa akiweko Abdul Muttalib Hashim, babu yake Mtume bin Abd Shamsi, na Khuwailid bin mzazi wake Sayyidatuna Khadija. Baadhi Makureshi watu wakaja sana katika jumba la Hoyo bin Dhiyazni au likiitwa Hamdan na Fijar, ambao vita hivi vijana Makureshi makabila na Ailan.
Katika vita hivi ndio alipokufa bin Asad, ndio harbu Fijar, kwa sababu walipigana katika miezi mitatu na kulihalalishwa mengi ambayo huwa ni ya haramu Maka kwa Waarabu. Katika vita hivi Sailan hili ambaye ilifuka kabisa. Kwa ufupi, tena Khadija ilikuwa babake alikufa katika vita hivi. Mtume alikuwa katika vita ya miaka akichukua vyembe wapa maami zake. Mtume toka akiwa mdogo, wala hakupigana. Mtume alikuwa akichukua vyembe. Mamake Sayyidatina Khadija nani? Kitwa Fatima bintu Zaid bin al-Asam. Kwa hivyo Khadija mamake akiitwa Fatima na mtume akamwita nani? Fatima. Na mamake Sayyidina Ali akiitwa Fatima bintu Asad. Mamake Abdullah babake Mtume Fatima. Kwa Fatima, Fatima, Fatima. Mamake Sayyidatina Khadija ni Fatima. Mamake Sayyidina Ali Fatima. Mamake Abdullah babake Mtume ni Fatima. Na yake yaungana na Mtume kwa Luai bin Ghalib. Na Sayyidatina Khadija aliolewa na mume wa kwanza, kisha akafa mwanamume na aliolewa na mume wa pili pia. Maana aliolewa na Ala bin Zurara, na yake akaja tena kuolewa na mume mwingine akiitwa Atiq Abid, ambaye huyu aliolewa na akazaa mtoto, lakini haikudumu ile. Sayyidatina Khadija aliolewa mdogo sana, akaenda miaka 25, na baada hapo, baada ya miaka 25 kahana mume, miaka 40 ndio akaolewa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Sayyidatina Khadija akawa ni mwanamke asokuwa na mume, waka sasa wa Kikureshi wataka kwenda, kwa sababu akimwoa Khadija kila kitu, hela tapata, uzuri anaye, nasaba jina anacho, cheo anacho, wakaota atakwenda kumwoa. Kila mtu kosa, watu watakutoa mali kwa utukufu wake na uzuri wake na mali yake zote zinazo Sayyidatina Khadija alikuwa nazo. Mwanamke keza akiwa mzuri, mwanamke keza akiwa na utukufu na nasaba, mwanamke apendekeza akiwa na hela, akiwa na mali. Na ikiongezeka kwa dini yetu, mwanamke huolewa akiwa na dini. Ndio Mtume akasema tunka arba'i lijamaliha maliha walihasabiha diniha fala far bidha taribat yadak. Mwanamke huolewa kwa mali yake, huolewa kwa cheo chake, huolewa utukufu wake, lakini tegueni mali, usitegueni dini. Usiwe mwanamke mzuri, usiwe mwanamke usema saba, usiwe mwanamke ana hela, oa mwanamke ana dini. Fal dini. Ukitotagua mwenye dini, taribat yadak karika. Mwanamke ukataa ile mwanamke mzuri umuoe, mwenye uzuri, mwenye nasaba, ile dini ndio. Lakini kwa mwanamke kwa sababu maskini atakudharau. Mwanamke mzuri wewe ukiwa mbaya atakudharau. Mwanamke akiwa na nasaba wewe ukiwa saba atakudharau. Lakini ukimwoa dini, mwanamke kwa sababu dini hawezi kukudharau. Sasa wote akaja kumposa, lakini Sayyidatina Khadija kama ilhama Mwenyezi Mungu pia akawa hawataki wote, akawa hajishughuli nao, mwenye akiangalia biashara zake na mambo yake na business, mwanamke kibiashara. Basi akaendelea na biashara zake, akahuenda Sham, ikiwa ni na akahuenda pande ya Nubi ikiwa ni Sham. Ndio Mwenyezi Mungu akasema lilafi Quraysh ilafi mbele tashitai, safari za kusi na kaskazini. Wakaenda safari za Yemen, wakaenda safari za Sham. Faliabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Hii ilikuwa Sayyidatina Khadija biashara wanaume akiwajirisha, akiwa mwanamume anakwenda kufanya vile anavyotaka. Ukitaka akupeshea atakupa, ukitaka faida atakupa, ukitaka kukodishe akuajie Atakupa. Mtume alikuwa kwa Abu Talib. Talib alikuwa ni maskini sana, mpaka mwenyewe Abu Talib, Mtume, kwa nini uende kwa Khadija kazi? Kwa maoni kama hayo ile ndiye. Na Mtume tukiangalia mwanzo alifanya kazi ya kuchunga mbuzi. Mtume alifanya ya kuchunga mbuzi, mshahara msaidie na ndio Mtume akasema ba'atha Allahu nabiyan illa ra'an, hakuna mtume yote aliyotumilizwa amechunga mbuzi. Maswahaba akamwambia anta na wewe? Mtume akamwambia naam, na mimi kuntu ara ala qararitu ali ahli, na mimi nilikuwa nikichunga mbuzi juu la zihela za watu wa Maka. Mbuzi Nabii Musa, Nabii Shuaib, yani kazi ya kuchunga mbuzi ni course, ni college. Ukiweza kuwachunga mbuzi vizuri wakapata chakula, wasingala watu wasipotee poteane, basi utaweza kuwachunga na binadamu. Kwa hakika Abu Talib akimpenda sana watoto kuepukana naye. Moja, kuna Abu Talib alitaka kwenda Sham, kuweza kusafiri peke yake na mwatani akamchukua akaenda mpaka Sham. Mpaka Sham kukawekwa mahema karibu ya padri fulani, na walikuwa sifa za Mtume wamesoma katika Injili na padri kitwa Bahira alikuwa ni mtume sana sifa za Mtume. Bahira leo ile msafara huko Abu Talib na Mtume za salam, akaona kiwingu kimefunika mtu mmoja katika wale, akimfunika Mtume, inamfuata Mtume anapokwenda, akasema hii ndio alama ya Mtume atafunika kivuli. Bahira akati habari ni kweli Mtume kweli, akawafanya chakula akawalika, njooni nyute. Wale wakastaja wakamwambia Bahira, sisi kupitia hutualiki chakula, nini umetualika? Akamwambia mara ni wageni wangu, nyinyi ni wageni wangu, lakini mje nyute asibakie. Basi wakaja wote wale Makuraishi kwa Mtume, wakamwambia wewe angalia mizigo. Bahira akaangalia wale Makuraishi, hapa mmekuja nyuma, maana naona mmoja hayuko hapa. Akamwambia kuna kijana kidogo Muhammad muangalia mizigo. Bahira akamwambia idhan yadhhab ahadukum waliyatilibi, nikamwiteni. Akaenda kai huyu ambaye kwamba soitwa atakuja ndo Bahira mtaka yeye. Akamwangalia, akamwangalia Mtume wakaondoka, akabakia Bahira na Mtume akazungumza. Bahira akamwambia nakuapisha kwa Lata na Uzza, nikuulize maswala utanjibisha? Akaambia usiniulize, usiishe kwa Lata na Uzza, hala masanamu mimi nawachukia kuapisha nao. Akaba sina kuapisha kwa Mwenyezi Mungu, akasema sasa nataka sasa kuapisha kwa masanamu. Bahira akazungumza masala, kulala, kula, kunwa kwake. Akamwambia mwisho, akamwambia hebu nifunulie katika bega lako. Akaona alama ya utume na akaona kuna baadhi ya nywele ya Mtume ambao ndio alama. Akaondoka. Hiyo Abu Talib, mkijana gani huyo? Akamwambia la, si mwana. Akamwambia la, mtoto lazima mayatima. Tumesoma katika vitabu vyetu huyu mtoto ni alipokuwa mdogo wazazi wake. Abu Talib akamwambia kweli babake alikufa na mamake na mimba na mamake akafa akiwa ni miaka 6. Baada kama sasa umesema kweli kwa yake si babake, rudi na ndugu yako, rudini dhalisha Mayahudi hao. Mayahudi wakisema tamuua, rudi naye. Akarudi naye mpaka Maka. Akajua kwa mwanawe atakuwa na sana na jambo kama hilo liko katika masikio yake, na huku akiambiwa yani jambo kama hilo Abu Talib kuambia ihdhar alayhi yahud, Mayahudi. Hasidat Khadija naye Tahir amelala akaota jua limepomoka limeingia nyumba yake na limeng'ana leo na Mtume na kumeng'ana nyumba yake na zilomo ndani ya nyumba. Khadija alishindwa kutafsiri kule, unajua wajua atakupa siku yote ukiota ndoto ukiwa mbinguni huwa ni kheri, mwezi ukiona nyota unajua, ukiona mbingu malaika huwa ni kheri. Hapana, ndio utamwona Nabii Yusuf aliona nini? 11 na mwezi na jua za msujudia, yani nyota 11 ndugu zake na mwezi na jua Zamsujudia mwezi ni babake, jua ni mamake. Huyo akaona Sayyida Khadija akaona jua kuka na limeng'ara nyumbani kwake, hakujua sirini ni bishara furaha na jione mshindi ama ada katika kutoshea nini, akaanza baika na kusongeka, akiangalia usiku ni giza, hawezi kutoka usiku ono kwenda kwa nyumba ya kijana chake akiitwa Waraka bin Nawfal. Sio kwa ni kijana mdogo, ni mzima, lakini ni amezaliwa Khadija, ambapo kwamba huyu kuabudu masanamu ameingia ya Kikristo. Khadija kukapambauka na ukatoka mwanga wake na kwa Waraka kijana cha akagonga mlango. Waraka akajua sauti yake. Ajabu sana kwa kuwa mbona leo Khadija mapema nyumbani kunani? Jambo la hatari. Amekuja na Khadija akamwambia, bwana, nimeota jua limeanguka kwangu likang'ara, likang'arisha, fa adhat ma likang'arisha nyumbani kwangu, fa adhata, yani lile jua lilimwangazisha, lilimwangazisha. Sayyida Khadija akang'ara, pia ikang'ara. Akamwambia ndoto kama hini, alianza kung'ara na akaanza kubasam na kufurahi na kumwambia Khadija, innaha nubuwwatu min baitiki fatu alam kul, toa bishara Khadija, mtume utaingia nyumbani kwako, utang'ara, utang'ara nyumbani kwako ni mzima. Sayyidatina Khadija akatoka ana furaha, ametulia, umeburudika, akaenda kwa pole pole akifikiria hunu utume utaingia nyumbani kwangu. Waraka sana akiamesoma kitabu katika vitabu vya nyuma kwa Arabu atafufuliwa au atatumilizwa katika wake, na hono wakati na hono Mwarabu atafinika ulimwengu mzima kwa zama zake. Siku katika siku za siku wanawake Kikureshi, siku ya fi yaumi min al-ayami, kwa na siku ya Idi, wakakusanyika Al-Kaaba wanawake. Idi akatoka Khadija katika Al-Kaaba akatufu tena Khadija, na huku akanyenyekea kwa Mwenyezi Mungu akiomba dua, mjalie utume uingie nyumbani kwake. Wale wanawake wale Kaaba akaanza keti na wao na akizungumza mahadithi mzo na viswa. Na Khadija kulisikia sauti kutokana na sauti kwa karibu na wao. Huyu mmoja katika Mayahudi amesimama karibu na wanawake, piga kelele, ya mashara Quraish, mkusanyiko wa Makureishi. Basi wanawake wote wakamsikiza na kuangalia sehemu. Akamba, ya mashara Quraish, mkusanyiko wa wanawake Kikureishi. Wote wakaanza kuja na bunduki na kumwangalia huyu ataka nini. Basi inshallah mwangalie yule Myahudi ataka kuambia nini make. Amekwenda mpaka kwa wanawake, ameita ya mashara nisaa Quraish, mkusanyiko wa wanawake Quraishi. Kwa utaanza kumsikiza mkusanyiko haya kunani wewe? Basi inshallah kesho utamwangalia huyu mwanamume huyu Yahudi ata habari gani, ana mazungumzo gani ataka kuambia wanawake wa Kikureishi. Mwenyezi Mungu atutie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una.